Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Karibu sana katika channel ya Top 5 Media ama katika chemba la wana, chemba la kijanja, basi ndiyo Top 5 Media. Nalo tupo katika upande wa music tukienda kuangalia wale wasanii wanaofanya vizuri Afrika, na tunaenda kumwangalia kijana anayefahamika kwa jina la Abdul Nasibu aka Sukari wa Rembo, ambao watu wengi wanamjua kwa jina la Diamond Platnumz. Hebu anafahamu kwamba Diamond Platnumz amejiwekea rekodi kemkem katika platform ya YouTube ama katika upande wa YouTube. Basi Diamond Platnumz siku ya jana na leo, ambapo siku ya leo ni tarehe 4 Februari mwaka 2020, Diamond Platnumz anaenda kuweka rekodi ya aina yake katika upande wa YouTube. Ifahamike kwamba Diamond Platnumz amekuwa msanii wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha subscriber milioni 3, yani tukiongelea milioni 3 subscriber, yani ile 3 na masifuri 6 bwana. Diamond Platnumz ameweza kufikisha subscriber milioni 3, na kwa upande wa YouTube basi anaenda kujizulia pesa kemkem ambazo anaingiza kupitia nyimbo anazofanya na zimemfanya atambulike katika nchi ya Tanzania, Afrika, pia ulimwengu mzima unamtambua Diamond Platnumz ni nani eh? Na ifahamike kwamba Diamond Platnumz na usiku wa jana pia nyimbo yake inayofahamika kwa Yope Remix ambayo ameshirikishwa na Innoss'B imefikisha viewers milioni 60, yani tukiongelea viewers milioni 60 yani ni 6 na masifuri na masifuri kama 7 hivi, yani ni viewers wengi. Ukiangalia ni nyimbo ambayo imetazamwa na watu wengi kwa upande wa Afrika Mashariki. Basi baada ya kumuona Diamond Platnumz, tufahamu kwamba kuna wasanii wengine wanaofanya vizuri katika bara la Afrika. Tunaenda kumwangalia WIZKID kutoka kule Nigeria. WIZKID yeye kwa upande wake nyimbo inayofanya vizuri katika upande wake wa YouTube ni Come Closer alomshirikisha Drake kutoka kule Marekani, ambayo yenyewe ina viewers milioni 87. Na baada ya kuona hiyo video yenye viewers 87, nyimbo yake nyingine ambayo imefanya vizuri ni Soko. Soko imetazamwa na watu milioni 64. Na WIZKID kwa upande wa subscriber basi ana subscriber milioni 1,090,000. Yani ukiangalia ni subscriber mara mbili ya wa subscriber wa Diamond Platnumz. Na tukienda kumwangalia DAVIDO, yeye nyimbo yake inayofanya vizuri ni Fall ambayo imeangaliwa na watu milioni 157. Baada ya kuona Fall, nyimbo yake ya pili iliyofanya vizuri ni If ambayo imeangaliwa na watu zaidi ya milioni 99. Ukiangalia nyimbo zake zimeangaliwa sana, lakini subscriber wake ni wachache kuliko wa Diamond Platnumz. Yeye ana subscriber milioni 2,050,000 huku Diamond akiwa na subscriber milioni 3. Wanavyokuambia ukubwa wa pua sio wingi wa makamasi. Na baada ya kumuona DAVIDO basi tunaenda kumwangalia BURNA Boy. BURNA Boy bwana, nyimbo inayofanya vizuri ni On The Low ambayo imetazamwa na watu milioni 94 ulimwenguni kote. Na BURNA Boy ana subscriber wachache tu, ana subscriber 910,000, huku Diamond Platnumz akiwa na subscriber la milioni 3. Na ifahamike kwamba Diamond Platnumz anafanya vizuri sana katika industry ya music na ameweza kujijolea umaarufu katika nchi kadha wa kadha. Mimi nilikuwa ni ripota wako Eli, sina la ziada zaidi, naomba tu udondoshe kama komenti zako hivi kwa ajili ya kumpongeza msanii huyu wa Kitanzania anayefanya vizuri katika nchi ya Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika na ulimwenguni kote, ukimtakia pongezi. Pia tunaomba usubscribe channel yetu kwa sababu ni channel ya ama ni chemba la kijanja ambapo unapata yale matukio exclusive yote unayapata kwa wakati. Sasa tuna ziada, tunasema bye. Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.